Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako iko bomba na unafahamu kesho wananchi wanacheza dhidi ya matajiri kutoka Geita, Geita Gold. Moja kati ya mechi nzuri kabisa ya robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, mechi ambayo itapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Na mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo. Yes, mwamba amerejea kutoka mkoani. Niko na Maka Edward, moja kati ya mafundi kwelikweli wa mpira. Tazungumza naye masuala mengi kuelekea mechi hii. Maka, shwari?
Shwari kabisa.
Uko vizuri bana?
Nashukuru Mungu nipo vizuri.
Bana, mmejiandaaje? Mnaenda kupasua watu kesho?
Cha kwanza napenda kumtanguliza Mungu mbele kwa kuweza kutufanikisha tumefika salama Dar es Salaam. Na kuelekea mchezo wa kesho lazima tuende kupasua kwa sababu tumetoka tulikotoka ili tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo naomba Mungu kesho atufanikishe tuweze kushinda katika mchezo wa kesho.
Na wananchi wamekuwa kwenye fomu nzuri. Nyie pia sio kinyonge, nafasi ya 7 kwenye ligi. Kwa ligi hii ya msimu huu ambao Azam TV wameweka mzigo, sio mchezo kuwa nafasi ya 7 pale. Kwa maana yake timu yenu iko vizuri. Mkikaa kambini ninyi kama wachezaji mnajadili nini juu ya hawa wananchi?
Sisi kama wachezaji tukiwa kambini kuhusu Yanga tunatambua ubora wao, lakini pia na madhaifu yao. Kwa hiyo sisi tunahimizana tutumie udhaifu wao ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kila mchezaji ana morali na unajua ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inafuatiliwa na kila mtu. Na kila mchezaji anatamani acheze mechi hiyo ili aperform na asogee sehemu nyingine. Kwa hiyo ugumu wa mechi ndio unakuja hapo. Kwa hiyo tumejipanga kujitoa kwa hali na mali. Nadhani Mungu akijalia tunaweza kuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga katika mashindano kwa sababu
Mnatoboa tundu.
inaweza katoboa tundu.
Bana, wewe unacheza kati pale. Pale wana watu kina Khalid Aucho, Bangala, Shua Boy, Feitoto ambaye yeye kidogo ana majeraha. Hawa wanaume wakianzishwa uko tayari kukabiliana nao? Au unaomba kwamba bana kama hakuwepo mechi iliyopita wasiwepo na hii?
Unajua kikubwa kwenye mpira hamna kuomba na kwenye mpira hamna unyonge kwa sababu na wachezaji wazuri hatukatai, lakini si pia na wachezaji wazuri na wana miguu miwili na miguu miwili. Kwa hiyo na imani ubora wao na sisi kama tutakuwa teamwork basi tutaweza kuwazuia kwa sababu kwenye timu hawachezi peke yao, ila ni muunganiko wa timu nzima. Kwa hiyo kama sisi tutacheza vizuri kwa organization nzuri basi tunaweza tukawazuia.
Kwa hiyo moto utawaka kati pale.
Moto lazima uwake. Kwa sababu timu ujue ni kati. Timu ni eneo la kiungo. Kwa hiyo atakayejipanga vizuri basi ndo ataipa ushindi timu yake.
Kwa hiyo maana yake kama walikuwa wanategemea bana pale katikati tutakuwa wanapiga ta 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 ta, maana yake kumbe mambo tofauti bana.
Mambo lazima tofauti kwa sababu sisi wenyewe pia nataka tupige hizo ta ta ta, kwa hiyo lazima ionekane upinzani.
Wewe Maka unacheza ile eneo la midfield. Mpaka sasa hivi ambapo ligi imefikia, ni kiungo gani ambaye amekuvutia zaidi?
Kiungo walionivutia wapo wengi walionivutia kwa sababu kila timu niloiona ina viungo wazuri. Kwa hiyo
Utajia walau wachache hata watatu.
hata watatu. Kuna Shua Boy ananivutia, Fei ndo kama hivyo majeruhi, kuna Sadio Kanute, kuna Mudathiri Yaya, na pia hizi timu nyingine pia wapo nani viungo wazuri ambao wananivutia, nikiwatazama naona kabisa ya msimu huu kweli timu zipo vizuri na kila la kiungo kwa kila timu ipo vizuri.
Wanasema mara zote unapokutana na mtu ambaye anakuvutia huwa una koki. Yaani kama ni gia manake unazipandisha zaidi yake, lazima akubali kwamba sasa huyu unayemkubali nataka nikamuoneshe. Kwa hiyo kumbe hawa kina Shua Boy hiyo kesho hiyo wanaenda kukutana na nguvu ya ziada.
Ya, lazima kwa sababu unajua ili umpige, ili uwe shujaa lazima muangushe mkubwa. Unajua ili uwe shujaa lazima uangushe mkubwa. Huwezi kuwa shujaa kama
Anaangusha wanyonge.
unaangusha wanyonge. Ili uwe shujaa muangushe mkubwa. Kwa hiyo ili uonekane kiungo mzuri lazima ucheze na wazuri ndio unaonekana naye ni mzuri. Kwa hiyo ipo hivyo.
Hauonekani mzuri, lazima wapoteze wale wazuri.
Lazima wapoteze wazuri, upambane nao wazuri ili nawe uonekane mzuri.
Kwa kesho lazima
Inshallah.
Kocha Fred Felix ni mtu wa mbinu sana na najua miongoni mwa silaha zake ni wewe. Yaani lazima kuna vitu tu anakuwa anakupa hata kabla ya kuelekea kwenye mechi. Mpaka sasa hivi Minziro amekuambia nini kuelekea mechi hii?
Na mpaka sasa hivi kwamba alichoniambia kwamba kesho ni game kubwa na ni game nzuri na ni game ya mtoano. Kwa hiyo lazima tuseti akili zetu au niseti akili yangu vizuri na kuwaza jinsi gani nitafanya kesho ili niweze kuisaidia Geita. Kwa sababu anaamini katika uwezo, kwa hiyo ni utulivu wangu na kuiweka sawa pressure yangu, basi nitafanikiwa kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Bana Maka bana, mimi nimefurahi sana kukusikia. Hivi wewe ndoto yako ni kucheza soka siku moja ukifikia level ya juu kabisa mafanikio, unatamani kucheza wapi?
Unajua hamna sehemu nyingine ambayo mtu anatamani kucheza zaidi ya Ulaya. Kwa hiyo ndoto zangu kabisa ni kucheza Ulaya.
Kwa hapa ndani, nje ya Geita?
Nje ya Geita
Ikitokea siku moja.
ikitokea siku moja nafikiri ni timu zile kubwa za juu, Simba, Yanga au Azam. Ndio ndoto ya mchezaji ambao kila mchezaji anatamani kucheza hizo club.
Na kwa Simba Yanga pale zikija ofa huku mnyama kaleta ofa, huku wananchi huku na wenyewe wameleta ofa. Na ofa zinafanana, unaenda wapi?
Nitaangalia ofa zinaweza kufanana lakini mahitaji. Sasa nitaangalia timu ipi ambayo ina mahitaji zaidi na mimi. Kwa hiyo lazima upime labda Yanga watakuwa na wachezaji gani kwa wakati huo katika eneo la kati na Simba watakuwa na wachezaji gani wakati huo kwa eneo la kati. Kwa hiyo nitaangalia mahitaji, timu ipi inaruhusu mimi niende nikapambane zaidi. Sitaangalia ofa, nitaangalia wapi nitapata nafasi.
Hii kichwa iko makini sana.
Shukrani sana.
Bana pamoja.
Haina noma.
Sawa, huyo ni Maka Edward. Nimejaribu kidogo kumpa challenge. Hii kichwa kinaonekana kiko makini kweli kweli ukimsikiliza namna ambavyo anajibu maswali na kusikiliza. Yes. Ni vijana ambao bila shaka siku zijazo taifa la Tanzania huenda likawategemea na kujivunia wao. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kesho wana mechi hiyo nzito dhidi ya wananchi Yanga, na tumemsikia kile ambacho amekeleza. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhania ni mechi rahisi rahisi hivi, basi badilisha mawazo yako, wewe sogea tu Benjamin Mkapa pale uende kushuhudia. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapa ni Albert Mringo, mwamba kutoka Tanga, amerejea mjini. Shukrani sana kutazama Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.